Usikii sasa Amri Jeshi anafaa kuingia wapi? Mount Kenya. Na mimi nikiangalia vizuri zile ma places zote zenye ameenda hii mwaka, hakuna place yenye inakaa ni kama amejipanga kama kuja Mount Kenya. Kwani Mount Kenya kuna noma gani wazee? Wewe unasikia aje? Huyu Bazenga on Thursday sani Amri Jeshi alipatana na wase wa Mount Kenya au sani magavana na mastakeholder kadhaa wenye ni wazii huku Mount Kenya, na ile meeting yenye inafanywa hapa hivi ilikuwa ya kudiscuss vile watakuja kuneutralize ile hostility yenye kwa Mount Kenya against William Ruto, na bado pia kujaribu bado kuneutralize ile influence yote yenye Gachagua na mbogi yake wako nayo. Na ndio sio ni ngori nikikwambia hii mtaa amejipanga kabla ingie Mount Kenya ni ati huyu Bazenga sasa mdogo wake Kithure Kindiki alikuwa amefanya meeting nyingine na 54 delegates wenye ni wa Mount Kenya, sasa ile wakidiscuss mambo za vitu kadhaa, and among zile vitu zenye anafaa kuletea watu wa Mount Kenya ni kuangalia completion ya Mau Mau Road, kushughulikia vile major dams zitakuwa zinaletea watu wa Mount Kenya maji, na bado pia kucompensate wale watu wenye waliaffectiwa ile time yenye kulikuwanga na ile dual carriage road ile yenye imetoka hapa mpaka Nyeri, unanipata? Na bado pia ata launch akiwa Mathira, akiwa wapi? Mathira, ata launch 30 kilometers road. Na bado pia hiyo hata si story, penye story iko ni ati bado atafanya cabinet meeting wapi? Sagana State Launch. Na hii yote iko aimed at kuneutralize ile influence yenye Gachagua ako nayo Mount Kenya, na bado pia wanataka kuneutralize ile chama yake yenye atakuwa na launch lini, ile mwezi yenye inakuja hiyo time nyingine. Na bado pia saa kama kuna kitu watu wa Mount Kenya watataka kuelezewa na Amri Jeshi ni mbona alichuja wase wa Mount Kenya kwa hizi viti alafu akapatia wase wa Rao. So hizi maswali zote mimi nikucheki na cheki watu wanauliza. Na bado pia watu wa Mount Kenya watataka kujuaje fate of promise, like zile mapromise zenye alikuwa anaambianga wase time ya campaign atazifanya ama ni namna gani mazee, uanga ni very bad. Sasa wewe ukiangalia Amri Jeshi ataweza kupanda mlima juu mwenzake pale Rigathi Gachagua amepaka hii mlima mafuta. Amri Jeshi akijaribu kupanda ni kuslide tu, ni kuslide. Sasa sijui kama Amri Jeshi atakaa na viatu zenye hazislide ama atakaa we hii ni kimeta fama ni kinini, si ati sasa atavaa viatu zenye hazislide. Una get tunasema but acha sisi tungoje tuone. Anasema ati ni within a month time. So sijui kama ni next week, next week but one, next week ile ingine ama ile ingine, but it is very wise for him kukuja Mount Kenya before Gachagua alaunch chama. Juu sasa akikuja after chama, wase wa Mount Kenya watakuwa hata washaanza kujichuja wakaingia chama ingine ya Gachagua, like haita make sense sana akikuja time yenye Gachagua asha launch chama. But either way, wewe unaona hiyo shughuli ya Amri Jeshi Mount Kenya itakuwa aje? Itakuwa successful ama kidogo kutakuwa na backlash?